Kaa kitaalamu wewe.
Hivi unafahamu kuwa unashauriwa kuzungumza na simu kupitia sikio la kulia zaidi kuliko kutumia sikio la kushoto, lakini pia unashauriwa kusikiliza muziki kupitia sikio lako la kushoto kuliko ambavyo unatumia sikio lako ya kulia. Unahitaji kujua ni kwa nini na kuna madhara gani endapo hautafanya hivyo. Basi endelea kukaa kitaalam na mtaalamu wako ni mimi Jeframso, J to the E P H R A M S O, Spring of Wizardry, Blooded Optimistic Machine, Bomb, Mr. Peace, Love and Joy. You already know. Hii ni Bonatv, maana logo ni kubwa na unaisoma vizuri kabisa. Sasa sijajua uko katika hali gani, mimi niko poa kabisa, nikupe tahadhari tu wakati unaendelea kunisikiliza. Basi kama unatumia earphone, weka sikio lako la kulia. Nitakueleza ni kwa nini nimekuambia ufanye hivyo. 68% ya watu wote duniani wanatumia sikio la kulia kusikiliza pale ambapo wanatumia simu zao. Lakini pia 25% tu ndio ambao wanatumia sikio la kushoto kuzungumza na simu. 7% hao ndio wale watu ambao wako huku, wako huku, hao wanaitwa vuguvugu. Wao wanatumia masikio yote, hawaelewagi kabisa ni sikio gani ambalo wanahitaji kutumia pale ambapo wanaamua kuzungumza na simu. Kabla sijakufikisha mbali zaidi, nataka nikupe utaalam, nataka nikupe sayansi inavyosema ili uelewe kile ambacho nitakizungumza kitaalam leo. Katika ubongo kuna sehemu mbili, hemispheres, ambao kuna hemisphere upande wa kushoto na kulia, kwa lugha nyingine upande wa kulia na upande wa kushoto. Hizi ni sehemu mbili za ubongo ambazo zina control mwili wa binadamu. Sasa upande wa kushoto wa ubongo ndio ambao umetawala matendo ya watu wengi zaidi wanapoamua kufanya vitu kwa kutumia miili yao, na upande wa kushoto unajishughulisha zaidi na masuala mazima ya lugha na mazungumzo. Upande wa kulia wa ubongo wenyewe unajihusisha zaidi na masuala ya muziki pamoja na hisia. Sasa tayari umeshaanza kuelewa kwa nini watu wengi tunatumia sikio la kulia tunapozungumza na simu, kwa sababu tu upande wa kushoto ndio ambao unatawala watu wengi zaidi, na upande wa kushoto ndio ambao unapokea taarifa kutoka upande wa kulia wa sikio kwenda upande wa kushoto. Sasa wataalam wanaamini kuwa unapozungumza na simu kutumia sikio lako la kulia, taarifa zitatoka upande wa kulia kwenda upande wa kushoto. Upande wa kushoto ndio upande ambao unahusika zaidi na masuala ya lugha na masuala mazima ya mazungumzo kama ambavyo nimekuambia, na unapotumia sikio lako la kushoto, basi taarifa zitatoka kushoto kwenda kulia. Na kumbuka kulia nimekwambia ni sehemu ambayo inajihusisha na masuala ya muziki pamoja na hisia. Hivyo unashauriwa kutumia sikio la kushoto pale unaposikiliza muziki na sikio la kulia pale ambapo utakuwa unafanya mazungumzo na unahitaji kupata facts, tunaita logic, pamoja na masuala mazima ya speech. Lakini pia kitu cha ajabu hapa duniani ni kuwa watu wengi ambao wanatumia mkono wa kushoto mara nyingi huwa wanatawaliwa na upande wa kulia wa ubongo, na watu wengi wanaotumia mkono wa kulia huwa wanatawaliwa na upande wa kushoto. Na watu wengi zaidi duniani tunaendeshwa na upande wa kulia katika kufanya mambo mengi kwa kutumia miili yetu. Hivyo 90% ya watu duniani wanatumia mkono wa kulia kufanya mambo mbalimbali, na 1% tu ndio ambao wanatumia upande wa kushoto. 9% wao wana uwezo wa kutumia mikono yote. Now you already know kwa nini watu wengi tunatumia sikio la kulia. Unashauriwa kufanya hivyo, kutumia sikio la kulia ili uweze kupata taarifa vizuri. Kumbuka unapotumia sikio la kushoto kusikiliza, taarifa mara nyingi sio mara nyingi, not mara zote zinaenda upande wa kulia, kulia ambako kunahusiana na muziki pamoja na hisia. Hivyo mara nyingi watu wengi tunashindwa zaidi kuchakata taarifa pale ambapo tunatumia sikio la kushoto. Hivyo endelea kutumia sikio la kulia pale unapozungumza na simu yako ili kuepuka athari ndogo ndogo kama hizo, na tayari umeshakaa kitaalam. Wakati mwingine naamini kuwa utasikiliza mziki vizuri kwa sikio la kushoto, lakini utazungumza na mimi J to the E kutumia sikio la kulia. Super Tall Nova yuko nyuma ya kamera, wakati mimi na kuishi happy birthday wewe ambaye umezaliwa tarehe kama ya leo, tarehe 8 ya mwezi wa pili, kwa sababu umezaliwa na rapa mkubwa kutoka nchini Marekani tunamfahamu kama Anderson .Paak. Huyu jamaa ana asili ya Marekani, ana asili ya Afrika, lakini pia ana asili ya Korea ya Kusini. Pia umezaliwa na mtunzi mkubwa wa muziki hapa duniani anaitwa John Williams. Na kuombea kwa Mungu sana uishi miaka kama John Williams, kwa sababu mpaka sasa hivi ana miaka 91 na yuko fresh kabisa kwenye maisha yake. Mimi nakuombea hivyo. Kazi yako kubwa, nitumie picha yako kwenye Instagram ya kwako, natumia Jframson, niweze kukuishi birthday yako kitaalam zaidi. Usisite kuendelea kufuatilia Bonatv kupitia YouTube na IG, na utuambie unataka tukuweke kitaalam sehemu gani hasa. Kumbuka, Kaa Kitaalam ni sehemu ambayo inakupa tips za msingi zaidi kwenye maisha, hususani kwenye vile vitu ambavyo tunavifanya kila siku na tunavichukulia poa kama vile vina madhara hivi, lakini vina nafasi kubwa kwenye maisha yetu. Mpaka wakati mwingine, it's J to the E.
Kaa kitaalamu wewe.